My name is Mohamed Nur Adam. I'm here, niko hapa Mlimani Court kwa ajili ya kesi ya Wagalla Massacre. Baba yangu Nur Adan Hassan, marehemu Senator Nur Adan Hassan ambaye alikuwa senator wa kwanza wa Wajir aliuawa kwa Wagalla Massacre, na ni serikali ndio imeua, na wale walioua hakuna hatua yoyote ilichukuliwa kwao, na mpaka saa hii ni miaka 38, na ninaona sasa haki inazidi kudidimia. Kuna ripoti ya TJRC ambayo serikali ilitumia pesa nyingi kutaka kujua ukweli, na mpaka saa hii hakuna kitu yote ilifanyika. Ninaomba koti na wanaohusika wote watusaidie sisi waathiriwa wa Wagalla Massacre, mambo yetu, watu wetu wapate haki na tujue. Mimi babangu sijaona maiti yake, sijaona, hana kaburi na wala sijui mahala yote ambayo ametupwa. Watu wetu walienda walifanyiwa unyama ambayo si ya kibinadamu, yaani siwezi nikataja hata uwezi ukasema serikali ambaye ina wananchi wake inaweza kuwafanyia kitendo ya unyama ambayo nikilinganisha hata Hitler hajafanyia Waisraeli namna watu wetu walifanyiwa. Wagalla Airstrip tarehe 10 mwezi wa pili 1984 ndio mara ya mwisho kuonekana babangu akiwa hai.
Nani alimuona hapo kwa hiyo uwanja?
Kuna wengi wengi sana. Presidential, inaitwaje, ufunguzi wa parliament, mnaweza mkaona na kwa
Well, in court, the matter came for hearing. The Attorney General said he had one witness, but the witness was not going to testify today. And then Dr. Khaminwa, who appears for Kituo cha Sheria, needed time so that Kituo cha Sheria can give him full instructions. And then the matter was adjourned to January 20th, 20th January 2023.
You were before?
Lady Justice Ong'udi.
What reliefs are you seeking?
Well, we are seeking several declarations. Among them, of course, is compensation for the loss my client suffered. The father was killed.